Esebana, kwanza kabisa na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku ya leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe ya 28 mwezi wa 9 mwaka 2021, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepata pigo na ofisi ya Waziri Mkuu, ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kupitia kurasa wake mama wa Twitter pamoja na Instagram ameweza kutupa taarifa iliyogusa mioyo ya watu wengi, ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasikitika kuwajulisha kuwa aliyekuwa naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu uwekezaji Mheshimiwa William Tale Ole Nasha amefariki dunia jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoa pole kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai pamoja na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, familia na wananchi wa Ngorongoro. Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu William Ole Nasha. Amini. Huo ndio ujumbe ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameutoa. Na katika historia ni kwamba William Ole Nasha alizaliwa tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 1972 na amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 49. Na hapa mbele nimeweza kukuwekea video enzi za uhai wake kipindi akiwa anazungumza, na video hii ni ya miezi mitatu nyuma. Pata wasaa wa kuweza kutazama video hii uone kwa namna ambavyo pia alikuwa mchapakazi kama ambavyo nimekuambia. Lakini huyu alikuwa ni mbunge wa jimbo la Ngorongoro ambaye alipita kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na katika upataji wa elimu yake alianza mwaka 1978 mpaka mwaka 2001 ambako amemaliza masters degree, na katika kusoma kwake amepitia katika shule mbalimbali, na hizo sizo za umuhimu sana kukutajia, lakini hiyo ndio taarifa ambayo imetufikia mezani siku ya leo kuhusiana na kifo ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametutangazia kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Pata wasaa wa kutazama video yake hii ama.
Zinataka sasa zije zijenge viwanda vya kuassemble magari yawe magari yawe yanatengenezewa hapa hapa. Kwa hiyo wamekuja kuingia kujadiliana na serikali kuona ni namna gani hili linaweza kuwezekana. Sasa sisi tumewapokea kwa mikono miwili kwa sababu kama wote mnavyofahamu, swala la kuvutia uwekezaji wa nje na ndani ni ajenda kubwa ya serikali ya awamu ya sita. Kama tunataka kuongeza fursa za ajira, kama tunataka kupanua wigo wa kodi, tunahitaji kufanya kazi na wenzetu wa nje lakini pia wa ndani katika maana ya sekta binafsi ili kutengeneza fursa hizo. Kwa hiyo sisi tumewapokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo tunaingia sasa kwenye mjadala kwamba ni namna gani tunaweza kufanya kazi kwa pamoja ili hilo liwezekane. Na kama mnavyofahamu, ukiacha kwamba sasa kuna utayari mkubwa wa kuvutia uwekezaji, lakini nchi yetu wawekezaji wengi tokea siku nyingi wangetamani sana kuwekeza kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu ambayo hayapatikani kwenye nchi zingine. Yaani tuna mazingira ya kishindani, tuna competitive environment nzuri sana kwa ajili ya uwekezaji. Kwa mfano, kama wote mnafahamu, kitendo cha kwamba sasa tunajenga reli ya kisasa ambayo baadaye itatuunganisha na nchi nyingi jirani, lakini vile vile kuunganisha na bandari ya Dar es Salaam, inakuwa ni rahisi kwa mzalishaji yoyote na mfanyabiashara kuweza kuzalisha kwetu na kupeleka bidhaa nchi zingine. Lakini pia swala la amani, amani ambayo tumekuwa nayo tokea uhuru kwa kweli imekuwa ni moja kati ya vivutio vikubwa. Lakini pia mnafahamu sasa kwamba hivi karibuni tuko kwenye harakati za kuzalisha umeme mkubwa zaidi kuliko tulionao kutokana na mradi wa Bwawa la Nyerere, lakini pia kwa kutumia gesi. Kwa hiyo baadaye gharama za kufanya shughuli za viwandani inakuwa ni bei rahisi. Kwa hiyo nayo inaendelea kuwavutia wawekezaji.
Tumebahatika leo tuna ujio kutoka Association of Africa Automotive Manufacturer. Hawa ni watengenezaji wote wa magari. Rais wao leo yuko hapa, kuanzia kampuni ya Toyota, Isuzu, BMW, Mazda, Nissan, wote president wao yuko hapa au rais wao yuko hapa, akifuatana na ujumbe wa makamu wa rais wa hiyo association anaitwa Dr. Till, ambaye Dr. Till vile vile ni president wa Bosch nzima Africa. Bosch kazi yake kutengeneza ma engines, mashine makubwa makubwa, na mmeona hivi karibuni kampuni hii ya Bosch iliwekeza kupitia ubia na Mtanzania mwezi uliopita waliwekeza na ku create kazi zaidi ya watu 200 hivi karibuni. Kwa hiyo ujio huu kwa nini umekuja Tanzania? Ujio huu umekuja baada sisi kuwashawishi kwamba Tanzania tumebadilika. Tanzania tuna kiongozi mzuri, Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ana vision. Tunapozungumzia ku create industrialization, unatakiwa uwe na makampuni makubwa au association kama hii ambayo umoja wao wote, ukizungumzia kampuni ya kwa mfano ya Nissan kwa Afrika ni si chini ya bilioni 90 kwa mfano. Hii ni kampuni moja. Sasa ziunganishe huu umoja wao wote, Toyota, Isuzu, utapata clear picture. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kuwa na mazungumzo ya awali na serikali. Hakuna kitu chochote kilichosainiwa bado. Haya ni mazungumzo ya awali, wanaonesha interest yao kwamba wamevutiwa kwanza kuona kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu ana azma ya kutengeneza jeshi la industrialization. Ana azma ya kuibadilisha taswira ya Tanzania. Wamevutiwa na kuona kwamba Tanzania kumbe kweli imebadilika na wanataka kupiga hatua. Tuko katika middle income, tunataka sasa tutoke katika middle income tuende tuwe matajiri. Kwa hiyo ujio wa umoja huu unakuja kuzungumza na serikali kutaka kuangalia namna ya kushirikiana kwa pamoja ili kutengeneza na kuleta industrialization, tunasema assembly plant ya manufacturing, au tunasema wanapotengeneza vifaa bora Tanzania iwe ndo kitovu cha hii assembly. Kwa hiyo haya ni mazungumzo ya awali. Leo tuko na waziri na mawaziri wawili wenye sekta zao, na kutakuwa na majadiliano ya kina kuhakikisha kwamba Tanzania hatuiachi.